Ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametuachilia neema ya kuzidi kujifunza, na leo nataka nikufundishe juu ya swala la utoaji, na Yesu alifundisha nini juu ya masuala ya utoaji. Wengi tunatoa kwa njia zisizo sahihi, au wengi hatujui namna ya kutoa, lakini Yesu Kristo yeye ndo mwamba halisi kwanza, ndo njia, ndo nuru, lakini ndo Mwokozi, ndo aliyejitoa kuja kutukomboa. Kwa hiyo lazima tumsikilize yeye, maana kupitia neno lake ndo tunapata platform ya maisha yetu, lakini ni nini tunachotakiwa kufanya kama wanadamu ili tusije tukapotea. Yeye kuhusu utoaji tunaona kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4 katika utoaji anazungumzaje? Mstari wa kwanza anasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazame na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Lakini mstari wa pili anakwambiaje? Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Lakini mstari wa tatu anakwambia, amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Narudia tena, na Baba yako aonaye sirini atakujazi, kwamba sadaka yako na iwe kwa siri. Kuna watu wengi leo ni makanisani, ni kwa watumishi, wanapambana watoe sadaka ili waonekane na watu. Kuna watu leo wanawasaidia yatima, wanawasaidia wahitaji, wanatoa zile zawadi na huduma ili watazamwe na watu kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vitu vingi sana, ili kusudi watukuzwe na wanadamu. Lakini Mungu anasema hao wameshakwisha kupata thawabu yao. Wewe utakapo kutoa sadaka yako, hata mkono wako wa kushoto usijue. Ina maana alizungumzia mkono wa kushoto, ina maana watu ambao wako pembeni yako, watu ambao wanakuzunguka, watu ambao wako, kwa sababu sisi Mungu anakuwa mkono wetu wa kuume. Sasa wale walio mkono wa kushoto, ina maana wale wa upande mwingine au watu wanaokutuzunguka. Kwa hiyo sasa unapozingatia hili utaweza kupata thawabu, lakini usipozingatia hili ukafanya ili kusudi utazamwe na watu kwamba unatoa, utazamwe na watu kwamba wewe unasaidia, utazamwe na watu kwamba wewe unafanya jambo hili, hakuna unachokipata, kwa sababu umepata thawabu kwa wanadamu. Sasa Mungu anayeona sirini, ina maana atakukataa kwa sababu hujatoa kwa ajili yake, bali umetoa kwa ajili ya utukufu wa wanadamu. Na ukizingatia hili ninayokufundisha, unaweza kumpendeza Mungu na Mungu ataanza kujifunua, lakini pia ataweza kukufundisha mambo mengi. Sasa wengi tunakosa uwepo wa Mungu, tunakosa baraka katika utoaji. Tumeshatoa sadaka, lakini hatuweki hazina mbinguni, bali tunaweka hazina duniani, kwa sababu tunatukuzwa na watu badala ya kutafuta kutukuzwa na Mungu. Jambo hili jifunze, litakusaidia sana ili usije ukapoteza nguvu yako katika utoaji na ukakosa baraka. Nawapenda, maana maandiko yanasema hata sadaka ya mwenye dhambi mbele ya Mungu ni chukizo. Tengeneza vizuri na Mungu, ishi maisha matakatifu, alafu toa sadaka yako kwa siri, na Mungu aonaye sirini atakujaza. I love you in Jesus name. Shalom.